Ni majira ya asubuhi. Asha anatembea kuelekea shambani. Akiwa njiani, nyoka akamgonga. Akapata mshtuko na maumivu pia. Lakini akawaishiwa matibabu na hatimaye akapona. Siku nyingine tena Asha anatembea katika njia ile ile. Akaguswa na jani akashtuka. Unadhani nini ambacho kilimfanya Asha ashtuke? Jibu ni kwamba kuna kumbukumbu tayari alishairekodi kwenye ufahamu wake kwamba pale alipoguswa na jani ndipo pale pale alipogongwa na nyoka. Kwa hiyo ikambidi kushtuka. Lakini kiuhalisia hakuwa tena ni nyoka, lilikuwa ni jani. Mfano huu unabeba uhalisia wa kitu kinachoitwa subconscious ama ufahamu mdogo kama tafsiri ya Kiswahili ilivyo. Ni nini subconscious? Leo tunaongelea swala zima la mind na vitu vinavyounda hichi kitu kinachoitwa mind. Mind pamoja na brain ni vitu ambavyo vimekuwa na mkanganyiko mkubwa sana. Wataalam tangu enzi za kina Aristotle walikuwa wakitafakari namna gani ambavyo hivi vitu vinatofautiana. Wengine walikuwa wakisimamia kwamba mind ndio hiyo hiyo akili, wengine wakisema kwamba brain ndio hiyo hiyo akili. Mind na brain ni vitu vya aina moja. Lakini kadiri tafiti zilivyokuwa zikiendelea kufanyika, imekuja kubainika kwamba mind ni kitu kingine na brain ni kitu kingine. Na uhalisia unashibisha hoja za kwamba brain na mind ni vitu viwili tofauti. Unapozungumzia brain kwa maana ya ubongo, unaongelea kitu ambacho kinapatikana kwenye fuvu la binadamu. Yaani ukifungua kichwa cha mwanadamu ndani, ile layer ambayo unakutana nayo ndo utaita brain. Lakini unapozungumzia mind ni kitu fulani hivi ambacho ni untouchable, hauwezi ukakigusa. Kwa maana ya kwamba brain unaweza ukaipiga picha, brain unaweza ukaigusa, lakini mind huwezi kuipiga picha, mind huwezi kuigusa. Kuna mtu mmoja ambaye nilikutana naye akafafanua vizuri sana kuhusiana na hiki kitu kinachoitwa mind. Akasema labda huenda mind ni matokeo ya kile kinachofanywa na brain. Kwa maana ya kwamba mimi nimeimba amerudi. Sauti iliyotoka hapo ni amerudi. Hamna mtu ambaye anaweza akashika ile sauti inayosema amerudi. Ni sawa sawa na pale ambapo umefinywa ukahisi maumivu. Kile kilichopelekwa kwenye ubongo ndo kinaitwa mind, hauwezi ukakigusa. Taarifa. Kwa hiyo matokeo ya kile kinachofanywa na ubongo ndo kinaitwa mind. Wengine wanasema hivyo. Kwa hiyo hapa nimeanza kwa kukupa utofauti kati ya brain pamoja na mind. Na tunapozungumzia brain kama brain ni ubongo, na ubongo umetengenezwa na neurons nyingi sana. A lot of neurons zimeunda ubongo. Kuna seli zaidi ya billions 100 ambazo zinatengeneza tu ubongo, ambazo zenyewe zinapeleka taarifa juu ya masuala mbalimbali yanayoendelea kwenye mwili wa mwanadamu. Huo ndio ubongo, una maajabu yake. Lakini inapokuja swala la mind, nimekwambia kwamba haigusiki, hauwezi ukaipiga picha wala hauwezi ukaiona kiuhalisia wake. Lakini inaelezwa na wataalam kwamba imegawanyika katika mafungu matatu, wengine wanasema ni mafungu mawili, kwa maana ya kwamba kuna conscious mind, subconscious mind na unconscious mind. Sasa wapo ambao wanasema kwamba subconscious ndio hiyo hiyo unconscious, na wengine wanasema kwamba subconscious na unconscious ni vitu viwili tofauti. So sisi tutasimamia hapa kwenye unconscious na subconscious ni kitu kimoja, ingawa vyote nitakufafanulia na jibu utalipata wewe mwenyewe kwamba ni kitu kimoja ama ni vitu viwili tofauti. Unapozungumzia conscious ni ule ufahamu wa kawaida, ile hali ya kwamba unahisi, unaona, unasikia, unapata ladha, milango mitano ya fahamu ile ambayo inafanya kazi kwa mwanadamu ndio ambayo inakupa uelewa, uwe na conscious kawaida, uweze kuyatambua mazingira yako. Lakini unapokuja kwenye issue nzima ya subconscious, hiki ni kitu ambacho kinabeba kumbukumbu ya chochote kile ambacho unakipitia kwenye maisha yako. Yaani taarifa zote ambazo wewe umezipitia kwenye maarifa yako zimehifadhiwa kwenye hichi kitu kinachoitwa subconscious. Na ndio maana pia nikakutolea mfano wa Asha. Asha aligongwa na nyoka, alafu siku nyingine alivyoguswa na jani akashtuka. Kile ambacho kilimfanya ashtuke ndio hii kitu inaitwa subconscious. Kuna kumbukumbu tayari alishaijenga kwenye ufahamu wake na akahisi kwamba tayari amegongwa na nyoka tena, wakati kumbe ilikuwa ni jani.
Kwa hiyo kumbukumbu ya chochote kile ambacho uliwahi kukipitia ama ambacho unakipitia sasa hivi ni matokeo ama ni kitu ambacho kinahifadhiwa kwenye subconscious. Na unapozungumzia unconscious, kwa wale ambao wanatofautisha unconscious na subconscious, wanasema kwamba unconscious ni ile hali ya kutokujitambua, yani kwamba umelala usiku hauelewi chochote kinachoendelea, kwa hiyo pale unakuwa unconscious, hauelewi kinachoendelea. So hiyo ndo tafsiri ya hivi vitu vitatu, lakini unapaswa kufahamu kwamba subconscious, unconscious na conscious ni vitu vinavyounda mind, lakini pia vinafanya kazi tofauti. Kwa mujibu wa Dr. Bruce Lipton kwenye kitabu chake cha Biology of Beliefs, anasema kwamba subconscious ina nguvu mara 500,000 kuliko conscious. Pia inaweza kufanyia kazi taarifa mara milioni 20 kwa sekunde, tofauti na conscious ambayo yenyewe inaweza kufanyia kazi taarifa 40 kwa sekunde. Kwa hiyo huo ni utofauti mkubwa sana kati ya nguvu iliyopo kwenye subconscious na conscious. Kuna mtu mwingine anaweza akachukulia kawaida kuhusiana na subconscious, lakini subconscious ndio kitu ambacho kinabeba uhalisia wako. Subconscious ndio kitu ambacho kinakufanya uamini hivyo unavyoamini, ujichukulie hivyo unavyojichukulia. Subconscious ndio ambayo imehifadhi taarifa zako zote za tangu ulivyoanza kupata ufahamu mpaka hapo ulipo. Subconscious inaathiri pakubwa sana matendo pamoja na moods zetu. Mfano mwingine ni umekaa ukafikiria ukaona una kila sababu ya kumfata bosi wako ili akuongezee mshahara, lakini kuna sauti ndani yako inakwambia, do bro, wewe unataka ukaongezewe mshahara? Una uwezo gani wewe? Hivi ukijiangalia kweli unaweza ukaongezewa mshahara wewe? Zile thoughts ambazo zipo ndani yako zinakufanya ujihisi kwamba huwezi kuongezewa mshahara. Tayari umeshajiaminisha kwamba hauna uwezo na unajiona kama ukienda mbele ya bosi wako utaonekana kituko tu, na hiyo inakusababisha uwe na stress, kujiona kwamba ni powerless, hauna nguvu. Umeona bana? Hiyo ndo nguvu ya subconscious. Subconscious inaathiri mengi ambayo yanatokea kwenye jamii yetu. Kwa mfano, uliwahi kuexperience maumivu kwenye mahusiano uliopita, yanakusababisha mpaka ubehave tofauti kwenye mahusiano yako mapya. Yaani unaona kama ulichofanyiwa, kumbukumbu ambayo imebaki ndani yako inakusababisha uhisi kwamba inaweza ikatokea tena hali kama ile. Sasa hiyo ndo nguvu ya subconscious. Na kuna vitu vingine tumevisahau kabisa, yani sisi wenyewe tunaamini kwamba hatuvikumbuki tena, lakini ndani yetu vinatutafuna, ndani yetu vinatuongoza bila wenyewe kufahamu. Unaweza ukajikuta ume react kwenye jambo ambalo watu wengine wanashangaa, jamaa mbona ka react tofauti sana? Kumbe ni uhalisia wa kile ambacho uliwahi kupitia hapo nyuma ndo kinasababisha uhisi kwamba huenda ni yale yale. Kwa hiyo inakuathiri pakubwa sana. Kuna imani ambazo tayari tulishazikumbatia tangu mwanzo. Unapokutana na gari labda Rolls Royce, umeona BMW, umekutana na nyumba nzuri, umekutana na mwanamke mzuri, kile kitu ambacho cha kwanza unajiambia ndani yako ndo kitu cha uhalisia wako. Pengine unajiambia kwamba mi siwezi kumiliki gari lile, mi siwezi kumiliki nyumba nzuri kama ile. Umeona bana? Unapofikiria labda milioni 25, mi naweza nikapokea mshahara wa milioni 25, tayari umeshajidoubt. Huo ndo uhalisia wako. Ni kwa sababu gani? Tayari ulishaamini kwamba kuna kiwango cha maisha ambacho wewe ndo kinakustahili. Kuna aina ya wanawake ambao ndo hawa ambao wewe wanakustahili, au mwenza wako tayari ushampatia picha kwamba atakuwa hivi, atakuwa na elimu hii. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba unatakiwa kulipwa milioni 25, unaona kama ni ndoto, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tayari subconscious imeshahifadhi kiwango cha maisha yako ambayo wewe mwenyewe unayaamini kwamba ndo hayo. Katika maisha ya kawaida hauwezi ukaakti kwenye kiwango cha zaidi ya kile ambacho tayari umeshaiaminisha subconscious. Kitu kingine cha ajabu sana kuhusiana na subconscious ni kwamba inaamini kile ambacho unakiambia. Yaani wewe ukishajiambia mimi siwezi, imesha noti hiyo. Haiwezi kutafakari kwamba eti ikusubirie useme kwamba unaweza. Wewe ukishaiambia mimi siwezi, tayari imesha noti. Huwezi na hauwezi kweli. Ukiambia kwamba mimi naweza, tayari imenoti hiyo na inaamini. Yaani kila ambacho wewe unakisema inaamini yenyewe na inabeba kama kilivyo. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana kwenye subconscious, kwa sababu hiki ndo kitu ambacho kinazalisha fikra zetu, kinazalisha matokeo kwenye maisha yetu.
Pengine kwenye subconscious ndipo ambapo utapata jibu la kwa nini maskini wanaendelea kuwa maskini, kwa sababu tayari thoughts, fikra zao, imani yao inawaonesha kiwango cha maisha ambacho ndo hicho hicho ambacho wao wanakijua. Na matajiri wanaendelea kuwa matajiri kwa sababu tayari wamezaliwa kwenye utajiri na wanaona utajiri, wanaona kwamba hivi ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo subconscious imesha note kwamba hivi ni vitu vinavyowezekana, ndio maana wanaendelea kuwa matajiri. Sasa nini kinahitajika hapa? Kinachohitajika ni ureprogram subconscious, na hiki sio kitu chepesi sana, ingawa wataalamu wenyewe wana baadhi ya mapendekezo kadha wa kadha ambayo wameyapendekeza kwamba ukifanya hivi pengine unaweza ukareprogram your subconscious. Lakini kwa sababu wapo watu wengine ambao wanahusisha hichi kitu na unfilled energy, yani nguvu iliyo nje ya ufahamu wetu, yani nguvu ya ziada. Wengine wanahusisha na nguvu ya Mungu kwamba hiki ni kitu ambacho kinaishi ndani yetu, lakini kinatokana na uwezo wa Mungu peke yake. Yani Mungu mwenyewe ndo ambaye anakiongoza hichi kitu, kwamba wewe uamini hivyo unavyoamini, uone hivyo unavyoona na vitu vyote ambavyo vinakuzunguka. Lakini tukisalia hapa kwenye tafiti mbalimbali za wataalam, wanasema kwamba ni kitu ambacho unaweza ukareprogram, na wapo baadhi ya watu ambao wameweza kuprogramu upya ufahamu wao mdogo na wakatazama upya, wakatazama tofauti na walivyokuwa wakitazama mwanzo. Wapo watu ambao walikuwa wanaamini hawawezi na mpaka leo hii hapa wanaweza. Unajua kuna kitu kimoja ambacho pengine unaweza ukajiuliza, kwa nini watu wengi sana wa kiimani wanafanikiwa kwa waumini wao? Ni kwa sababu wanacheza na hii kitu inaitwa subconscious. Wanawatengenezea mazingira wazungumze kitu ambacho ni tofauti na walichokuwa wanakizungumza mwanzo, waamini tofauti na vile walivyokuwa wanaamini mwanzo. Mwanzo walikuwa wanaamini kwamba mimi ni dhaifu, lakini yupo kiongozi wa dini pale anamwambia kwamba kiri, usikiri udhaifu, ondokana na hiyo dhana ya kuamini kwamba wewe ni dhaifu. Wapo watu ambao wanamwambia wewe sio maskini, na mtu anakubali, anaanza kuuaminisha ubongo wake kwamba mimi sio maskini. Kwa hiyo anaanza kufikiri tofauti. Unakuta huyu mtu anaanza kufikiri tofauti, anaanza kutenda tofauti, na hata mitazamo yake inakuwa ni tofauti. Ni kwa sababu gani? Ameweza kureprogram subconscious. Hiki ni kitu muhimu sana ambacho mwanadamu kinaweza kumsababisha akawa chini au akawa juu. Yule mtu ambaye alikuwa hayupo kwenye mabadiliko akawa kwenye mabadiliko. Hiki ndio kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe ukatoka hapo ulipo na ukafika sehemu nyingine zaidi. Wengine wanashauri watu wacheze na affirmations, yani kuzungumza maneno positive kuhusiana na wewe. Hii ni kitu kizuri sana, ingawa wapo watu ambao wanakiri kwamba hakina msaada mkubwa sana katika kubadilisha subconscious, kwa sababu unapokuwa unafanya affirmation unazungumza na tu na conscious, ule ufahamu wa kawaida. Yani ufahamu wa kawaida ni hii hali tu ya kwamba mimi sasa natangaza, naona sasa natangaza, umeelewa? Kwamba baadaye nitakuwa na programu ya kurekodi kipindi, umeelewa? Huo ndio ufahamu wa kawaida. Lakini level ya subconscious ni nyingine kabisa. Kwa maana nyingine ni kwamba conscious inaathiri pakubwa sana subconscious, kwa maana ya kwamba kile unachokiona ukakitafakari kwenye ubongo wako ndo kinachukuliwa haraka na subconscious, kinahifadhiwa. Kwa hiyo kitatumika baadaye. Yaani subconscious ipo kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Ulipita njia ukakabwa na vibaka, ile tayari imeshahifadhiwa kwenye subconscious. Siku nyingine ukipita ile njia utakuwa na tahadhari zote.
Please subscribe Simulizi Zinaishi, Home of Excellence.
Sasa hebu tuongelee namna gani ambavyo tunaweza tuka reprogram our subconscious. Kwa maana wataalamu wamekuwa na purukushani kubwa kwa muda mrefu wakitafuta namna gani ambavyo unaweza ukareprogram your subconscious, japo sio kitu rahisi, na ndio maana watu wa tofauti wameendelea kuwa tofauti na watu wa kawaida wameendelea kuwa kawaida. Kwa maana gani nasema hivyo? Kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wewe unawaona ni extraordinary, wanafanya vitu ambavyo watu ambao ni ordinary hawafanyi. Nitataja vitu simple tu ambavyo watu kwao ni kawaida lakini wanavichukulia poa. Kwa mfano, kusoma vitabu. Hiki ni kitu ambacho kina reprogram ubongo wako. Unaposoma vitabu unapata maarifa mapya, unapata imani mpya, unapata mwongozo mpya, unapata kutembelea sehemu ambayo pengine usingeitembelea kiuhalisia. Unajifunza vitu vipya, utamaduni mpya. Kwa hiyo ubongo wako unakuwa una noti vitu vipya, hata kutafakari kwako kunaanza kuwa kupya. Kwa hiyo kusoma kitabu inapendekezwa na wataalamu wote kwamba ni moja ya njia nzuri sana ya kuichallenge subconscious, ufahamu wako mdogo.
Lakini kitu kingine ambacho ndo kinawashinda watu wengi sana ni ishu nzima ya meditation. Nadhani meditation ni ishu ambayo nitakuja kuijadili kwa kina hapa kwenye SizPod siku nyingine. Lakini kufanya meditation, yani tafakuri, ni kitu ambacho kitasababisha ufike kwenye level ama viwango vile vya subconscious, na huko utaweza kuiaccess subconscious kwamba sasa vipi ufikirie, vipi uhisi, umeumizwa wewe, kwa namna gani ureact, kudhibiti hisia zako. Hivi vyote vinatokana na ile hali halisi ya kufanya tafakuri ama meditation. Meditate, jitafakari, zifikie level za chini kabisa za fikra zako. Kingine ndo kile ambacho nimekisema kwamba wapo watu ambao wanashauri ufanye affirmation, zungumza vitu positive kuhusiana na wewe, kwamba unajiona uwezi, jiambie mimi naweza. Kwamba unajihisi unaumwa, hapana, mimi siumwi, niko fresh, na afya bora, umeona bana, mimi mzuri. Jiambie vitu positive kuhusiana na wewe, inaweza ikaathiri taratibu conscious na baadaye ikaja ikaathiri pia subconscious. Kwa uchache sana nimezungumzia hivi vitu vikubwa sana ambavyo vimekuwa na dialogue ama debate kubwa kwa wataalam tangu zama za kale kuhusiana na issue nzima ya mind, brain, conscious na subconscious. Tutaendelea kufahamishana zaidi kuhusiana na hivi vitu kwa kadiri ufahamu unapokuwa unaendelea kutanuka, kwa maana kila siku mwanadamu anajifunza na anapata kitu kipya. So unapopata kitu kipya, it's better kushare na wengine. Hii ni SizPod, tunazungumzia vitabu, maarifa na historia. Mimi naitwa Omari Zongo, tukutane tena kwenye SizPod ijayo.